Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuongoza katika hili. Hatukuwa ni wenye kuongozeka laiti kama Allah mwenyewe asingetuongoza. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala licha ya changamoto ya mvua iliyojitokeza, lakini tumeweza kufika. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya mvua, neema ambayo tuliitamani sana, kwa sababu hali ya joto na hali ya mazingira ilikuwa inahitaji mvua. Lakini alhamdulillah, Allah ametunyesheleza mvua yake kwa fadhila zake na rehema zake. Wakati mvua inaponyesha, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dhikri ya wakati mvua inaponyesha. Wakati mvua inapokuwa inanyesha, unasema Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Hii ni dhikri wakati mvua inaponyesha. Ukiona mvua inanyesha unasema hivyo, Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah tunyweshelezee mvua iliyokuwa ni yenye manufaa, isiyokuwa na madhara, isiyoleta mafuriko, isiyoleta nakma, tuletee mvua ambayo ina manufaa. Ndivyo tulivyofundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini inapomaliza kama hivi, ikimaliza ikikata kama hivi, ikikata, basi kuna dhikri nyingine tunatakiwa tuisome. Dhikri nyingine inasema mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Yani kama sasa hivi mvua ilivyokata, unatakiwa useme mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Hebu sema, tuseme sote mutirna, mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Tuseme tena sote mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Nini maana ya mutirna bifadlillahi wa birahmatihi? Maana yake mutirna, tumenyeshelezewa mvua, bifadlillahi, kwa fadhila zake yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna ujanja wa mwanadamu uliotumika kuinyesha hii mvua. Kuna wataalamu za wengine wanajitwesha haya mambo, wanajitwesha, wanasema sijui hali ya anga iko hivi na vile, yabidi tufanye hivi na vile, lakini ananyesha mvua ni nani jamani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ikinyesha kama hivi, ikikata, tunamwambia Allah mutirna bifadlillahi wa birahmatihi, tumenyeshelezewa mvua hii kwa fadhila yake Allah na huruma yake, wa birahmatihi, na kwa huruma yake Allah. Allah ametuhurumia waja wake akatunyeshelezea mvua. Kwa hiyo kuna dhikri kabla ya mvua, wakati inanyesha, dhikri hiyo unasema Allahumma sayyiban nafi'a. Tuseme wote wakati mvua inanyesha, lakini Allahumma sayyiban nafi'a. Inapokata mvua kuna dhikri nyingine, ndio hiyo mutirna bifadlillahi wa birahmatihi. Allahu akbar! Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Uislamu raha sana, Uislamu raha sana, na ndio maana tunatakiwa kusoma Uislamu. Mtume swalla salam anasema kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, haijalishi ni Muislamu wa kiume au Muislamu wa kike, ni lazima atafute elimu, kwa sababu Uislamu si dini ya umbumbumbu. Uislamu si dini ya imaa, kuwa mtu ni mfata bendera. Uislamu unataka mtu awe ni mwenye elimu, na akilifanya kila analolifanya basi alifanye kwa elimu. Angalia mvua ikinyesha kama hivi, ni nyumba ngapi au ni kina nani wanaosema dhikri hizi? Utakuta watu wengi hatusemi. Hatusemi. Mvua imenyesha, mvua wakati inanyesha hatusemi. Matokeo yake mvua, mfereji wakuta umejaa, mara mafuriko yametoka. Je, sisi tulimwambia Allah kwamba Allahumma sayyiban nafia? Tulisema hii dhikri kwamba Allah tunyeshelezee mvua yenye manufaa? Tulikaa tukimya. Pengine watu waliendelea tu na mambo yao, watu wengine wakajisifia, watu wengine wakafanya hivi na vile.
Lakini je, ilipokata tulimshukuru Allah tukasema mutinna bifadlillahi wa birahmatihi, tumenyeshelezewa mvua kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa huruma zake na rehma zake tumenyeshelezewa mvua. Tumesema hivyo kwa sababu anayenyesha mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye ndiye ambaye anajua kiasi gani cha mvua tunyeshelezee. Kuna mambo matano mtu hakuna anayejua mtu yoyote isipokuwa anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya matano ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman. Katika suratu Luqman Allah ameyataja katika aya ya mwisho kabisa, suratu Luqman, aya ya mwisho. Ukifika kwenye masafu kafungue suratu Luqman, aya ya mwisho. Suratu Luqman, sura ya mzee Luqmani hiyo, na hekima zake zimetajwa pale ndani. Aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyekuwa na elimu ya kiyama, anayejua kiyama kitakuwa lini, siku gani kiyama. Ilmu saa, elimu ya kiyama anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna anayejua mwingine. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuja Jibril akamuuliza, hebu niambie kiyama ni lini? Mtume anaulizwa na Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma almas'ul bi'a'lam min as-sa'il, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anayeulizwa hafahamu zaidi kuliko anayeuliza. Wewe Jibril, wewe ndio unafahamu zaidi, wewe si ndio unapoa taarifa unaniletea mimi? Mimi sijui. Kama wewe hujui, basi mimi pia sijui, kwa sababu anayejua elimu ya kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka 2000 wakati unakuja huu mwaka 2000 ambao sasa hivi tuko 2024, wakati unakuja huu mwaka wa 2000, tunafika 2000, watu waliambiana bwana, 2000 ndio mwisho, ndio mwisho wa dunia. Kama nyie ziliwafikia hizi taarifa, pengine kuna mtu anakumbuka, lakini mitandaoni huko ilikuwa zimejaa taarifa kwamba bwana, mwisho wa dunia ni mwaka 2000. Mwisho wa dunia ni mwaka 2000. Kule Uganda kuna mmoja alikuwa anaitwa Lukatare, sijui Lakatare, sijui anaitwaje, askofu mmoja kule Uganda. Yeye akawaambia wafuasi wake, jamani, dunia imefika mwisho, 2000 ndio mwisho, kwa hiyo nyote leteni mali zenu tuziipeleke kwa Mungu, alafu na nyie tuungane kwa pamoja tuende zetu mbinguni. Sawa? Akazikusanya mali za wafuasi wake wote, aliyekuwa na milioni 2, aliyekuwa na milioni 3, aliyekuwa na milioni 5, aliyekuwa na milioni 200, akazikusanya zote. Kisha akawaambia kesho ndo tunakuja kufanya maombi ya sisi tupelekwe wapi? Mbinguni. Watu wakajazana kanisa. Baada ya kujazana wote, akalifunga lile kanisa, akawapiga moto wote, akawachoma, alafu yeye nduki na hela. Hamkusikia? Na yasema haya, najua watu wanasikia mbali na vile vile tuna rekodi. Ni jambo la uhakika, hata mitandaoni kama wewe unaingia kwenye mitandao search hilo. Ni jambo lilitokea Uganda hapo 2000. Kwa hiyo watu waliambia na kiama kiama, jamaa akajiongeza akapiga hela nduki, alafu akawachoma moto kanisani. Sasa anayejua kiama ni lini ni Allah. Ndio maana Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, anayejua kiama ni lini peke yake ni Allah. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Wanakuuliza, wanaweza wakakuuliza ni lini kiama? Anisa ayyana mursaha, kiama ni lini kitatia nanga, kitakuja lini kiama? Fima anta min dhikraha, we Muhammad hujui habari hizo, habari za kiama we Muhammad hujui, utajua tu. Tunajua Mtume katuambia kitakuwa siku ya kiyama ndio kinakuja kutokea siku ya Ijumaa, afwan, kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, lakini akatutajia alama zake za kiyama, lakini lini kitakuwa anajua ni nani? Allah. Hilo ni jambo la kwanza, anayejua ni nani? Allah peke yake.
Indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith, wa yunazzilu alghaitha, na yeye peke yake ndiye anayeteremsha mvua, hakuna mjanja yoyote. Watajipandikiza tu na utaalamu wao, waseme sisi na sisi, lakini Allah peke yake ndiye anayeshusha mvua. Ikiteremka mvua tunatakiwa tumshukuru nani jamani? Allah. Kuna baadhi ya mila na koo, bali makabila wana mizimu yao. Mvua ikinyesha kama hivi, basi wanaenda kushukuru, wanaenda kupeleka matambiko, wanaenda kufanya huko, wanamshukuru sijui Mungu nani, sijui bwana nani kwa mvua kunyesha. Au hayapo hayo? Ni ushirikina mtupu. Watu wanakwenda kule wanachinja mbuzi, wanafanyaje kwamba wanashukuru mvua ameinyesha. Kuna Mungu wa mvua wamejiwekea mzimu fulani. Katika makabila mingi wanayo majitabia tabia kama haya. Mvua hakuna, wanakwenda wanaenda kuomba, wanachinja mbuzi, wanachinja nini ili ule mzimu unyeshe mvua. Siku ikinyesha wanaenda kumshukuru. Ni ushirikina tu, na ukifa na itikadi hiyo, finnari jahannama khalidina fiha. Allah tulinde. Ukifa na itikadi kama hiyo, basi unakwenda motoni milele. Allah anasemaje? Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ona hatari. Kwa hiyo anayenyesha mvua ni nani? Anayenyesheleza mvua ni nani? Anayetuletea mvua ni nani? Mbona msemi au muogopa au hamna uhakika? Sema kwa nguvu kama kweli unaamini anayekuletea ni Allah. Sema ni Allah. Anayeleta mvua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenyesha mvua, hakuna mjanja yoyote. Japokuwa yeye Allah mwenyewe ameweka na sababu, sawa? Kuna sababu, kila kitu kakiwekea sababu, lakini anayeweka hizo sababu na anayeleta mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ya'lamu ma fil arham, anakijua kilichomo katika fuko la uzazi la mwanamke. Yeye Allah peke yake anasema mimi ndio ninajua mwanamke kabeba nini katika fuko lake la uzazi. Anajisikia ujauzito sijui na nini. Allah yeye anajua tokea siku kile kijitone cha manii kinaingia ti, Allah anajua. Na anajua huyo aliyeingia ni wa kiume, huyo aliyeingia atakuja kuwa mwema, huyo aliyekuja atakuwa ni mlariba, huyo aliyeingia hapo atakuwa ni kila kitu, atakuja kuwa rais, atakuja kuwa, ataishi miaka mingapi duniani, atafanya hivi, kila kitu. Kama ni mwanamke ni mwanamme, atazaa watoto wangapi, atafanyaje, yote Allah tayari kashayajua kwa kuingia tu kile kijitone. Nani mjanja ambaye anaweza kuyajua hayo? Hakuna. Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wana vipimo wanasema, hata sisi tunajua bwana, sisi pia tunajua. Unaenda kupimwa, ambiwa au mtoto huyu bwana, wewe una ujauzito, mtoto anaonekana. Lakini pia baadaye akishakuwa kuwa mkubwa, ambiwa huyu ni mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike. Ukienda kupima unaweza ukaambiwa. Lakini ni nani anayejua tokea awali na anayejua haya mengine tuliyoyataja, kwamba huyu ataishi miaka mingapi, atakuwa ni mwema au atakuwa muovu na mambo mengine? Nani anajua? Allah. Na ndio maana Allah akasema wa ya'lamu ma, anayajua, anakijua kile ambacho kiko ndani ya fuko chote kwa ujumla wake, maisha yake yatakuwaje, atafanyaje, atafanyaje, yote anajua Allah. Wa ya'lamu ma fil arham. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Mashaallah. Yani ingekuwa na pipi teti pipi, ningekuwa na zawadi ningempa. Wa ya'lamu ma fil arham. Hili ni jambo la tatu. Tumesema la kwanza Allah ndiye anayejua elimu ya kiyama, Allah ndiye anajua kiyama kitakuwa lini. Jambo la pili, wa yunazzilu alghaitha, yeye ndiye ananyesha mvua, ananyeshelezea mvua. Ya tatu, anajua ni nini kimeingia katika fuko la uzazi la mwanamke, sawa, yeye ndiye anayejua. La nne, wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun, haijui nafsi yoyote madha taksibu ghada, nini itatokea kwake yeye kesho, nini itachuma kesho. Yani nafsi yote, sisi sote tuliokaa hatujui kesho tutatokewa na nini. Kesho utaletewa habari ya msiba au kesho utaletewa habari ya furaha, hakuna anayejua. Kesho wewe utapata shingapi kwenye biashara yako, kesho ni faida ama ni hasara, hakuna anayejua. Wacha kesho, hata tukitoka hapo kwenye muhadhara tu hakuna anayejua baada ya huu muhadhara kuna nini kitamtokea. Hakuna, yote anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye Allah. Jambo la nne, hakuna nafsi inayojua nini kitatokea baadaye, anayejua ni Allah.
Tusidanganywe, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wama tadri nafsun madha taksibu ghada, kisha wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut. Hakuna mtu anayejua atakufa wapi, hakuna mtu anayejua atakufa wapi. Wewe si wakageza ulole hapa, inawezekana umepangiwa kwenda kufa Arusha. Wewe si kwenu ni Lushoto eh? Kumbe inawezekana umepangiwa kufa baharini ukaliwa na samaki. Ha, mimi nikafe baharini mimi? Yatokea tu sababu siku umepanda meli, kijimeli hicho cha zama, au waenda zako sijui Pangani, wavuka pale, huyo umezama. Kumbe ushapangiwa wewe ukakufa sehemu fulani, lakini huijui ni sehemu gani utaweza kufia. Anayejua wewe utakufa wapi, mimi nitakufa wapi, sababu gani ya kifo chetu, anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi yani wanakufa na sababu ambazo hata yalikuwa hawafanyi. Yani mtu hana kazi yoyote ile inayompelekea baharini, lakini anatokea siku anakufa wapi? Baharini. Na mwingine naye siku hiyo hiyo anapanda ndege na siku hiyo hiyo ndio anakufa, kwa sababu aliandikiwa yeye afe na ndege, akafe angani huko akaripuke pu. Wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, haijui nafsi itakufa wapi. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mjuzi wa yote haya. Allah ndiye mjuzi wa yote haya. Huu ni utangulizi tu nimeufanya